Kujiuliza. Swali la pili ambalo ni vizuri ujiulize, je, imani yetu, mtazamo wetu au mitazamo yetu, je, lifestyle zetu, mifumo ya maisha, namna tunavyoishi zinatofautiana kwa kiasi gani? Lifestyle inahusisha interests, vitu tunavyovipenda na vitu tusivyovipenda. Imani zetu, wewe unamwabudu Mungu gani? Unamuomba Mungu gani? Wewe unaamini Mungu, huyu anaamini matambiko, ngumu sana kwenda. Huyu anaamini imani hii, huyu anaamini imani ya tofauti kabisa. Wewe ukitaka kwenda kulala unanena kwa lugha, huyu anapinga kabisa hicho kitu, hamwezi kwenda pamoja. Huyu anaamini ubatizo huu, huyu aamini ubatizo huo, hamwezi kwenda pamoja. Huyu anaamini kuhusu uganga kidogo, na huyu aamini kabisa kuhusu uganga. Huyu anaamini kutambika, huyu aamini kutambika. Huyu anaamini kufukiza, huyu aamini kufukiza. Huyu anaamini kwamba ni vizuri tukatoe sadaka kidogo, kumwaga kapombe kidogo na kitu fulani kwenye makaburi kila mwezi wa 12. Huyu haamini kabisa hicho kitu. Huyu anaamini vitovu vya watoto vinatakiwa vipelekwe sehemu fulani, huyu haamini. Ni ngumu kwenda pamoja. Don't take it easy, msichukulie poa haya mambo, yako very serious. Yatawatoa kwenye ndoa, yatawaumiza, yatasababisha maumivu baina yenu. Msiyachukulie poa, ni mambo ya muhimu sana. Jiulize swali kama hilo. Na swali la tatu la msingi pia jiulize, je, tunafanana vipi? Tunafanana vipi kwenye vile vitu tunavyovipenda? Tunafanana vipi kwenye vile vitu tunavyovichukia? Sasa hili watu wengi hulichukulia poa sana. Kwa mfano, mmoja anapenda sana soka, mwingine yuko neutral, labda mnaweza mkaenda kwa sababu at least yuko neutral, lakini mwingine anachukia mambo hayo kabisa. Nimekutana na ndoa za hivyo, na anachukia kwa sababu huko nyuma aliwahi kuwa na sababu kwa nini aliyachukia. Ni ngumu sana kwenda. Mtajikuta mnaishi lakini mnaboana.